Ukimpoteza roho, pepo zinakuja ku replace pale. Unaona? Leo ni kawaida, unaenda kanisani, mtu yupo kanisani miaka 5, miaka 6, miaka 7, unaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anadondoka pepo. Sio anadondoka nguvu za Mungu, pepo. Maana Ijumaa nilikuwa nafundisha hapa mchezo wa kukuombea kila siku, siku moja nitakuwasha makofi, alafu nitakwenda kusema kwa jina la Yesu, unajua nimefunuliwa, kumbe nilijua wewe sasa umekuwa kero wewe. Nilikuwa nakuombea wewe siku zote tu. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikuwasha vibao mara 3 mara 4, unaanza kusema sasa hapa ni pa kujitegemea. Pastor naye kila siku anafunuliwa kunipiga vibao. Unasikia kwa jina la Yesu. Na kupiga vibao vya kichwa kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji. Alafu moyoni anasema asipone kabisa, ajue uchungu. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni miliki ya Mungu, tuna kazi ya kumilikiwa na Mungu. Yaani ambaye anapaswa kumiliki maisha yetu ni Roho Mtakatifu tu. Wala hela zisimiliki maisha yako. Kuna watu wanamilikiwa na hela aise, wakipata biashara wanaacha na kuja kanisani. Sawa? Kuna watu wakipata fursa ya shule wanaachana na masuala ya Mungu kabisa. Oh, hapa tusipopambana tutaliskwa. Pambane, Mungu yupo tu. Mungu yupo. Kuna mmoja aliniambiaga siku moja kule Jerusalem, akasema, wewe bwana, michezo hii ile UMISETA hii ni ya kitambo tu. Mungu yupo tu siku zote. Sawa, ngoja tumalize UMISETA alafu baadaye tuendelee na Mungu. Huyo yupo tu. Sawa? Unaona shida? Kuna watu wanahisi kwamba tuna wakati fulani wa kumilikiwa na Mungu. Tukiwa kanisani, tukiwa kwenye maombi, Mungu anatumiliki maeneo yote. Niko darasani, niko kazini, niko kwenye biashara, ni Mungu kila sehemu. Yesu asifiwe. Tuame pale. Nenda nafundisha imani. Nataka unapotembea wakileta mgonjwa ukimtazama unasema oho, ni mgonjwa. Biblia inasema mimi ni mpatanishi. Kwa hiyo jamaa hata kama ametenda dhambi, kwa sababu hataki ya kwanza ili shetani afanye usimsaidie yule, anaanza kukutazamisha huyu atakuwa mtenda dhambi huyu. Sawa. Na wengine bahati mbaya tunawafahamu, mimi sio bahati nzuri, bahati mbaya. Sawa. Unakuta mtu uko kwenye jumuiya fulani huko, unakutana naye kieleweki, yaani bahati nzuri jamaa si yuko kuvuta siku ya ibada yuko chepo tena. Sawa. Ni mdada, yani akiwa mitaani huko utadhani ni mpagani, lakini siku ya ibada amependeza, yani amevaa nguo za kirokole, huko amevaa nguo za kikahaba. Ila kanisani mrokole, kule duniani mduniani, tuseme mpagani, mduniani kule. Yaani ni kama vile wale mnakumbuka walikuwa wanasema wale viumbe walikuwa wanabadilika kutokana na mazingira, walikuwa wanaitwaje wale reptilian? Inakuwa ni akienda kwenye joto anajiadjust, akienda kwenye baridi naye amphibia, sio amphibia, sio reptilia, hivyo hivyo baadaye mtasoma sawa. Ila nataka mjue kulikuwa na viumbe walikuwa wanajibadilisha. Akienda kwenye hali ya joto anajipindua, anaweza akakopu na mazingira. Akienda kwenye baridi, sasa na warokole wengi wako hivyo, wanaweza wakakopu na mazingira. Akija kwenye upako anakuwa kama taraba huko chikiti. Akienda kwenye lugha za oye mshikaji shwanga nipe sawa.
Shwanga.
Yaani akija huko anakuwa huko, akija huko anakuwa huko. Huyu ni amphibia. Sasa kama nimekosea mtabadilisha baadaye. Huyu ni amphibia. Akija kwenye moto anakuwa wa moto. Wewe hatupaswi kuwa hivyo. Sawa? Sisi tulivyokuwa wa moto, tukienda kwenye baridi, sisi ni wa moto. Tuna kazi ya kulipasha lile baridi joto. Tukienda mahali ya waabudu Mungu, sisi ndio chanzo cha kuwafanya waabudu Mungu. Yaani tukipata mrokole mmoja akapata fursa kwenda kusoma Kigoma, anakuwa chanzo cha ibada Kigoma. Sio kufika Kigoma na anaacha kumwabudu Mungu. Sio anatoka Marekani sema, oh, why are you talking shit, you know? I don't understand Swahili, you know Swahili is a fucking language. Ameenda kusoma wapi? Marekani. Tunatarajia mtu anaenda kusoma, anatoka shule amekuwa bora zaidi. Alienda na kiwango cha 90% kumjua Yesu, anarudi na 100. Unajua kwa nini? Ukitoka chuo lazima uwe improved. Kwa nini? Ulipokuwa kanisani kwenu hakuwa na fursa ya kuzunguka zunguka. Ulipoenda chuo ulikutana na Pastor Makunja akakufundisha. Ukaenda kanisani kwenu ukakutana na Pastor Maneno anakufundisha. Ukaenda kwingine male chepo tulishalika, mwingine anaitwa Pastor Mawazo. Wako yani material ya kila aina yanakuja pale. Kwa nini usiwe empowered? Lazima uame viwango.
Mtu anafika chuo ndo anaachana na Yesu kabisa. Anatoka chuo eti ndo anasema, "Ha, kumbe hapakuwa na Mungu bwana. Nimesoma computer science, kumbe haya yote ni computer." We, una matatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili. Karibia namaliza eh. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 20.
Biblia inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
Basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu,
Kana kwamba Mungu anasema kupitia vinywa vyetu sisi.
twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Tunaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanisho. Biblia ya Kiingereza inasema we are ambassadors of Christ. Sawa? We are ambassadors of Christ. Sawa? Ambassadors, mabalozi. Balozi ni nani? Balozi ni mtu ambaye ametumwa na nchi yake kuwakilisha kwenye nchi nyingine. Unajua? Yaani nikianza kumsemea balozi hapa, nikasema msafiri ni nani? Msafiri ni balozi. Sio balozi wa nyumba kumi. Balozi, yaani ukienda kwenye katiba ya Tanzania, balozi, rais akikuteua leo uwe balozi wa Tanzania Malawi, uwe ni mali ya Tanzania. Yaani ukiwa kule Malawi unalishwa na Tanzania, unagharamiwa na Tanzania, kila kitu unapoishi kule wewe unaishi chochote inagharimia serikali ya Tanzania. Sawa. Alafu huko kule kuiwakilisha nchi yako, watu wa Malawi wakitaka kujua Tanzania kuna nini, wanakuja kukuuliza wewe, Tanzania tunaweza tukawekeza kwenye maeneo gani? Kwenye eneo la afya, mbuga, vitu gani, vitu gani, wanakuuliza wewe. Utamaduni wa Tanzania ukoje? Wanakuuliza wewe. Mimi ninaposema we are ambassadors, maanake sisi ni wajumbe, ni mabalozi wa Mungu, tumetumwa kutoka mbinguni kuja kumwakilisha Mungu duniani. Maana yake sisi tunawakilisha nchi ya mbinguni hapa Tanzania. Mimi ni mwakilishi wa mbingu duniani. Niko Mbeya, naziwakilisha mbingu Mbeya. Niko Tanzania, naziwakilisha mbingu Tanzania. Niko Afrika, naziwakilisha mbingu Afrika. Maana yake watu wakitaka kujua mbinguni wanakulaje, lazima waje wanitazame ninavyokula. Mbinguni wanavaaje, lazima waje wanitazame ninavyovaa. Wewe mpaka pale ambapo kanisa litajua dhana ya Ukristo ni ipi. Shetani ametulaghai kutuambia Ukristo nayo ni dini. Sawa? Kwa tuko comfortable kuona hii nayo ni nini? Ni dini. Wewe unafikiri ni mwanadini yupi amewahi kulipa damu ili atengeneze dini yake? Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Yesu hakutoa damu ili atengeneze dini. Sawa? Alikuwa anatengeneza ufalme. Ndio maana mahubiri yake anasema toka wakati huo, Mathayo 4:17, toka wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema repent for the kingdom of God has arrived. Tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umefika. Alikuwa anahubiri ufalme tu. Ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10. Sawa? Watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye busara. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na kabaila mmoja aliyetaka kusafiri. Alikuwa akisimama, hadithi zake ni ufalme, ni ufalme, ni ufalme. Hakuwa na lengo la kutengeneza dini. Kama angekuwa na hilo lengo, angeanzisha Jesus Ministry yule jamaa. Wao walianzisha Jesus Ministry hao wanadhani labda wanamjua Yesu. Wanapenda tu. Sawa. Yesu mwenyewe hakuanzisha hata ile Jesus Ministry mpaka anakufa. Alikuwa na interest ya kutengeneza ufalme. Alikuwa anatengeneza mabalozi, ambassadors, wajumbe wa Kristo, wajumbe wa Injili. We are ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi wa Yesu, representative. Tazama Biblia ya Kiingereza inasema we are representatives, wawakilishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasemaje huko mbinguni? Nenda kawasikilize warokole wanasemaje. Sawa? Huko mbinguni wao wanavaaje? Nenda kaone warokole wanavovaa. Huko mbinguni wakikwazwa wao wanarespond vipi? Nenda kaone warokole wanavyorespond. Sawa? Huko mbinguni je, wanamsamaha? Nenda kaone warokole kama wanasamehe. Yesu asifiwe. Huko mbinguni je, wanaishishije? Nenda. Je, yako magonjwa huko mbinguni? Mungu wangu. Malaika Gabriel anaumwa. Unaweza ukaimagine eh? Malaika Gabriel anaumwa huko mbinguni huko. Anaumwa, kwa hiyo sasa Yesu yuko busy anamkimbiza ICU. Huku sisi tuna maombi, huku tuna maombi. Baba, kwa jina la Yesu nyosha mkono wako. Hamuoni kama niko busy anamkimbiza Mikaeli ICU, hamuoni? Anatujibu hivyo, sio? Hapana magonjwa mbinguni.
Na Biblia inasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mungu anataka tuwe wazima.
Yesu asifiwe.
Mungu anataka tusio tunatembea leo kichwa, kesho mguu, kesho kutwa kiuno, kesho kutwa nini. Hataki hivyo. Anataka tuwe wazima.
Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Isaya 53 tuanze mstari wa kwanza. Nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na habari ile tuliyoleta alifunuliwa nani? Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nani? Maana alikuwa kama mche mororo katika nchi kavu. Maana adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Sawa. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibishe uzee wako mema.
Bwana asifiwe.
Tunakufa tu katika uzee, uzee mzuri.
Bwana asifiwe.
Kwa sababu ni namna turudi kwetu tulikotoka. Tumemaliza uwakilishi, tulituma kama mabalozi, zamu yetu kisha tunarudi. Lakini shetani anataka atutazamishe kama na sisi miili yetu ni sehemu ya magonjwa. Umeona shida? Alafu ukiugua, mtumishi wa Mungu anakuambia kwa vyovyote vile kuna sehemu utakuwa umetembelea. Badala ya kuombea upone, unarudi kwenda kujichunguza. Bwana nifunulie. Watu hawaombe uponyaji leo, wanaomba kufunuliwa. Bwana, wapi nimekukosea? Wapi nimekukosea? Shetani anakuja kumnongoneza. Unakumbuka ile mimba ulitoaga ile? Ah, Yesu Kristo nimekumbuka. Rakashe, natubu, natubu, natubu. Anarudi kesho, kichomi kiko pale pale. Baada ya toba kichomi kiko pale. Mungu, mbona ulisema ile mimba nilitoaga nimetubu? Shetani anakuambia hujasamehewa vizuri. Nenda kamuone mtumishi wa Mungu Makunja. Ukifika kwa Makunja, Makunja naye anafunika macho. Oh, shakara ikiti. Naona kama kuna kiumbe kinachomoka kwenye tumbo lako, kinatumbukia mara fulani. Hebu niambie ulifanya kitu gani? Kwa kweli mtumishi, nilitoa hilo ndio tatizo. Huo uuaji hauwezi kusamehewa kabisa. Sasa ili usamehewe inabidi utoe sadaka nzuri. Sasa inabidi nikamuulize Bwana thamani, kwa sababu unatakiwa utoe sadaka bora zaidi ya ile dhambi uliyotenda. Sasa sadaka bora zaidi ya mimba uliyotoa nini? Unaonaje sasa? Hiyo biashara kaachiwa mchungaji Makunja sasa akuletee majibu Jumapili ijayo. Jumapili ijayo unafika kwa mchungaji Makunja. Oh, haleluya. Bwana amekusemesha chochote mtumishi? Yes, oh haleluya. Bwana amenifunulia jambo. Umesema ni mwalimu wa shule ya mwalimu wa chuo kikuu. Bwana amesema mishahara yako sita uitoe kwa Bwana. Nimekusamehe, lakini amesema mishahara yako sita uitoe kwa Bwana. Sita utaitoa kwa Bwana. Utakuwa unaileta juu ya madhabahu. Utakuwa uhakikishe hakuna mtu kanisani. Hakuna mtu. Bwana anataka ichukue peke yake. Kwa hiyo kanisani njoo kwa utaitupa juu ya madhabahu pale. Sawa? Utaondoka. Utakuwa unaondoka kati ya saa 6 mpaka saa 6:15. Bwana amenipa maelekezo mahususi. Sema mahususi.
Mahususi.
Sema mahususi.
Mahususi.
Saa 6 mpaka saa 6:15. Ukichelewa hapo sadaka itapotea. Njoo tusome Mwanzo. Sadaka Habili akatoa iliyonona. Hiyo ndio iliyonona hiyo. Haleluya. Hiyo ndio iliyonona. Miezi mingapi? 6. Unaweza ukatoa kidogo kidogo, ila utasamehewa utakapomaliza. Au utoe yote kwa pamoja, usamehewe moja kwa moja. Haleluya. Ah, baba, naenda tu benki nikope nitoe yote ili nisamehe. Hiyo ndio itakuwa nzuri zaidi. Hata mimi Bwana aliniambia una nafasi ya kukopa. Bwana aliniambia una nafasi ya kukopa. Nenda ukakope. Unaenda unakopa. Unaleta. Unaweka saa 6:15. Alafu anakuambia utarudi saa 7:15. Ukiweka anatoka. Anaichukua. Alafu baada ya kuuliza, uliikuta uliporudi? Baba, sikuikuta. Bwana ametoa. Oh, haleluya. Njoo tumshukuru Bwana. Ila anakuja kuichukua mwenyewe. Wewe, nimesikia shuhuda sijawahi kuona. Nimesikia shuhuda leo watu wanafanya utapeli. Yaani mtu unaona unaingia hapa sebuleni hapa, kuna mtu baba mtumishi huko, kuna kadirisha kametobolewa kwa kioo hivi. Yuko kule anakuona, kuna mtu unajieleza kwake hapa, anakusikiliza maelezo. Yuko kule na afu baadaye anaambia zunguka kule utapita kwa mtu alishasikia habari zako zote. Ukifika tu, ukipiga hodi anakuambia karibu sana Bwana Faida John. Unashtuka. Bwana alinifunulia habari zako kabla haujaja.
Kumbe.
Wametengeneza mapokezi, unapoeleza mambo yako hapa, mtumishi anakusikia kule. Ili unapoeleza ionekane amefunuliwa na Mungu. Kumbe ni uongo mtupu. Wewe unafikiri mimi kupona paka mchungaji afunuliwe?
Pahitaji ufunuo. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya nani? Ya wagonjwa. Sihitaji ufunuo. Nahitaji tu kuweka mkono. Yesu asifiwe. Nimefundisha hapa Ijumaa nikasema chanzo cha kuama mpaka kwenye msingi wa neno, mafunuo. Watu wanataka mafunuo. Sawa? Yaani anataka kila akitokea awe na neno jipya. Oh, haleluya. Nikiwa kwenye maombi Bwana akanifunulia. We, tunaenda na mafunuo sisi. Tunaenda na neno. Sisi tunajitokeza tu na neno. Mungu akitaka mafunuo anatufunulia. Yesu asifiwe. Sisi ni mabalozi. Angalia sasa, ninataka uunganishe mentality. Kama sisi ni mabalozi, sisi ni wawakilishi wa mbingu. Kama mbinguni hapana wagonjwa, na duniani pasiwe na wagonjwa. Hiyo inawezekanaje? Yote anayekuja kanisani akiwa mgonjwa apone ugonjwa wake. Tunaweka mkutano wa Injili, wanakuja vilema wote watembee, viziwi wote wasikie. Sawa? Yaani ili iwe hivyo, ili mbingu zije hapa, ni lazima yale matukio ya mbinguni yatendeke hapa. Mbinguni pana uzima, duniani pawe na uzima. Mbinguni pana amani, hapana vita, duniani pasiwe na vita. Mbinguni pana usalama na hapa pawe na usalama. Mbinguni pana ulinzi wa kutosha na hapa pawe na ulinzi wa kutosha. Kama ilivyo mbinguni na hapa iwe hivyo. Inawezekanaje? Panahusisha utambuzi. Shida ni nini? Shida ni utambuzi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Shida iliyoko kanisani, maarifa, maarifa, maarifa. Watu hawamjui Mungu. Sawa? Nimewafundisha hapa juzi nikasema watu wanahisi Mungu ni dikteta fulani, ni kabaila fulani, liko pale kwenye kiti cha enzi, limetawala pale, nasubiri siku nikiwaza vibaya linaninyonga. Hayuko hivyo Mungu wewe bwana. Angekuwa anafanya hivyo angekuwa ashatumaliza wote duniani. Sawa? Na mtu hajawahi kukosea hapa duniani hapa. Angekuwa ameshatunyongelea mbali wote. Sawa? Na wengine wa Mungu angekuwa anawanyongea kanisani. Wewe unafika kanisani hapa wenzako wanakuwa wanacheza step, unaanza kutamani angekuwa mke wangu yule. Mungu anasema ah, mlete ujinga, ananyonga pale pale. Sawa? Wengine wangekuwa wanafia kanisani humu. Sawa? Si ukiwaza tu vibaya na kuua au hayuko hivyo Mungu wewe. Mungu Biblia inasema ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira, anagairi mabaya, akili zake hazichunguziki, njia zake tofauti na njia zetu. Anazo sifa zake za kipekee. Amejaa pendo, amejaa huruma, wakati hatumjui hata kidogo, akaja kutufia. Wale waliokuwa wanahofia ndio walikuwa wanamtembea mtu uliokuwa wenzako, jiokoe mwenyewe. Wale wale walikuwa wanahofia. Hatujamjua tu Mungu bado. Akija mtu anataka kupona na ili upone ugonjwa wako, mpe Yesu kwanza maisha. Nimefundisha juzi nikasema wengi leo wanaokoka dirisha tu, hawaokoki. Leo watu wanaokoka ili wapone magonjwa yao, sio kama wanampenda Yesu, sababu kigezo walichopewa kanisani ili upone uokoke kwa Kristo. Sasa wewe umeenda hospitali, umetibiwa, hujapona, halafu kigezo kirahisi hicho kinakuja, hutakipokea? Jamani, haupokei kigezo rahisi? Semaga Yesu, Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Simple kama hivyo, utagoma. Ah, basi na wewe una mapepo sasa. Sio? Ndio yanakuzuia. Lakini kwa mtu wa kawaida anasema, aha, nifanye? Niokoke. Sawa mtumishi, mimi niko tayari. Hata kule nikotoka waliniombea sala toba, na hapa inabidi uombewe upya. Yeye umekuja madhabahu nyingine. Haina shida mtumishi. Haina shida. Sema Yesu, Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haya sasa. Sasa tunaomba uponyaji, sawa? Sawa. Kwa jina la Yesu pepo la ugonjwa toka. Kwa neema ya Mungu pepo linatoka. Kesho jamaa tena kanisani. Sasa aliokoka ili apone, sasa ameshapona aje kufuata nini tena? Sio? Wako leo watu wanaokoka ili wapate maisha bora. Wako watu wanaokoka ili waoe, ili waolewe. Akioa akiolewa atakuja tena kanisani? Hamna. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasema kwa vinywa vyetu, basi tunawaomba mpatanishwe na Mungu. Sisi ni wapatanishi, tuko Tanzania kuipatanisha Tanzania na Mungu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akinipa neema nikaenda kusoma mahali fulani, mimi ni mpatanishi wa kile chuo na Mungu. Unajua Mungu ni mzuri, anasema popote ambapo nyayo za miguu yenu zitakanyaga nimewapa. Manake nikikanyaga teku Mungu amenipa teku. Nimekanyaga Musti, Mungu amenipa Musti. Yaani niko pale, sio vurugu, ni Mungu kumbuka na mtumishi wako niko hapa. Inatosha. Sawa? Niko hapa mtumishi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiadhibu Musti na mimi niko Musti.
Kwani Mungu ana shida haya? Kiadhibu Tanzania, Mungu usisahau hata mimi pia ni Mtanzania. Sawa. Wewe nitakuficha, wewe nitakuhifadhi. Mungu usisahau wazazi wangu hawajaokoka wale. Na utawaficha na kuwahifadhi. Sifichagi wenye dhambi, basi turehemu wote, mimi pamoja na Mungu. Anasema sawa, nimerehemu, lakini nenda kawaambie. Haya, nakwenda. Na Mungu akisamehe tu kabisa, nashika bango, nazunguka Tanzania nzima. Wewe unadhani kwa nini nina moyo mkuu? Nimemwahidia Mungu nikamwambia ukisamehe tu Tanzania nitakujengea madhabahu. Sawa. Mimi nazungukaga Tanzania sana. Mkoa mmoja tu sijafika hapa Tanzania. Sawa. Sijafika Kagera tu basi. Mikoa mingine yote nimefika yote. Kila nikifika ninararaga gesi, nikilala tu gesi ta. Ombi la kwanza, Bwana Yesu, leo nipo Kigoma. Na kushukuru kwa kunileta Kigoma. Nimepata zamu ya kuomba leo, kuiombea Kigoma nikiwa Kigoma. Lakini naomba unijalie neema siku moja nije nikujengee madhabahu hapa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Popote ninapokwenda, siendaji mahali kwa bahati mbaya. Nilikuwa Dar es Salaam juzi juzi, niliomba maombi, nikasema niko Dar es Salaam leo. Nilikuwa Njombe juzi, nikaomba maombi nikiwa Njombe, nikasema Bwana Yesu Kristo, nataka siku moja nisiwe nakuja kufanya kazi huku ya duniani, niwe nakuja kukujengea madhabahu. Ukiurehemu mkoa na kuahidi siku moja nitakujengea madhabahu. Fanya kazi ya upatanishi. Kwa Mungu akitaka kuadhibu namwambia Bwana vipi tena? Sijajenga hapa miaka 10 tena. Unataka kuadhibu tena. Mungu anasema sawa, nakusubiri kidogo. Sasa Mungu akikusubiri afu unatia uvivu, anafanyaje? Umemwahidi unajenga, alafu Mungu anakusubiri na wewe una relax. Oh, Bwana alishasamehe tayari. Anakuangamiza na wewe. Na namna ya pili asipokuangamiza na wewe, anakutoa kama alivyomtoa nani? Ruth. Sawa? Kutoa wewe, alafu anaangamiza ndugu zako na taifa lote. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza akasimama kwa imani na kusema tuko chuoni, lazima wagonjwa wote wapone. Tuko Tanzania, tunaandaa mikutano, kampeni ya kuiponya Tanzania. Yesu asifiwe. Kampeni ya kuiponya Tanzania kiroho pamoja na kimwili. Watanzania wapone roho zao, waokoke, miili yao ipone, sio kansa, sio kisukari, sio virusi vya ukimwi, wote wawe wazima. Ukisoma Injili za Yesu, Biblia inasema wakamletea akawaponya wote. Matendo ya Mitume 10:38, Petro anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, akaenda huko na huko akiponya wote wote walioonewa na Ibilisi. Umewahi kusoma? Wote. Sio mtu hajapona unasema inaonekana wewe Bwana amekukataa. Nani Bwana amemkubali? Bwana libarikiwe. Kama Mungu amemkataa, ndo usimame kama mpatanishi pale. Kazi ya mpatanishi ni kuhakikisha aliyekataliwa anakubaliwa. Sio unasema nilikuwa kwenye maombi Bwana ameniambia umekataliwa. Wewe ndo mpatanishi, hakikisha Mungu anamkubali na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nakwambia kuwa mtumishi wa Mungu sio jambo rahisi. Na ndio maana nimewambia watu wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu ni ile Gabriel anamwambia Mariamu, Mariamu umepata neema. Yaani hatui tu, tunapata neema, tunapendelewa. Neema si ni upendeleo? Ni upendeleo. Nasimama mbele za Mungu, ana hasira kali, amekasirika, ila kwa sababu ya ile neema Mungu hasira yake inashuka. Nataka kuangamiza. Musa anamwambia gaidi hasira zako. Kama unataka hivyo uanzage na mimi kabisa. Mungu anasema hamna watu huyu ambaye hajakosea. Nataka univukeje hapo uwe wale pale. Anza na mimi kwanza. Anza na mimi afu ndio wafuate wengine. Mungu anasema hamna. Wale pale ndio waliokosea. Sasa hamna. Wewe si ndio umeniweka hapa nikupatanishe na wao wale pale. Mungu si umeniambia nikupatanishe na wao. Si ndio kazi ulionipa? Unaanza kumkumbusha maandiko. Basi tu wajumbe, mimi ni mjumbe kwa ajili yako. Mimi ni balozi. Ukinirehemu ukasamehe wale watu na kuahidi. Ukitangaza tu msamaha, ninachofanya naenda kuambia wale jamaa kwamba mnachofanya sio sawa. Sawa? Naenda kuambia. Mungu anasema niahidi kama utawaambia. Kabisa na kuahidi ninaenda kuambia. Mungu anasema naenda. Napiga hatua naenda. Ninaenda nina macho makavu. Naenda nina macho mkali. Bwana amesema hii ni dhambi. Hata kama wakiama kanisa wote, ila Bwana amesema ni dhambi. Sio nikafundisha hivi wakaacha kusali, Martha naye Betha akiacha Betha, akaacha Martha, akaacha Zera, hey, kanisa lote we acha waache wote.
Ila nimewaambia ukweli. Amen. Kwa nini? Kwa sababu nimemwahidi Mungu, nimemwambia ukiwasamehe naenda kuambia. Na Mungu amesema aya nenda. Sasa nikifika pale naanza tena, unajua ninyi ni wazuri lakini shida yenu yani tatizo lenu. Bwana tu awafunulie. Awafunulie, wewe ulishafunuliwa, waambie ulichofunuliwa. Leo watu wanaogopa kusema ukweli. Unajua nisije nikawaambia ukweli wakaacha kusali. Ndio maana Mungu analichukia hata kanisa. Mungu anachukia hata watumishi wake aliowaita. Kwa nini? Watumishi wa Mungu hawana ujasiri wa kuambia watu kweli ya Mungu. Ukiwa hivyo mtumishi wa Mungu hivyo, Mungu anakosana na wewe. Amen. Amen.